Mtazamaji wa SQF, karibu sana. Na leo tupo kitofauti kabisa, kama ilivyo dhima yetu, tarehe 3 Septemba tutakuwa hapa katika uwanja niliopo kwa ajili ya kukimbia ili kurejesha tabasamu kwa watoto. Na mimi leo nimefika hapa, nimekutana na walimu wakiwa wanaendelea kufundisha watu masuala ya riadha, lakini nimeona tupate elimu kidogo, tupate shule kidogo, namna gani ambavyo unaweza mtu ukakimbia, namna gani ukapata kuweza kumaliza mbio yako ukiwa salama. Hawa ni wabobezi kabisa. Mimi naitwa Samuel Daudi. Ukiniona tu niko nimeringaringa hivi, manake mazoezi ya sasa yameshaanza kuingia, pumzi ninayo ya kutosha. Tutakimbia wote siku hiyo tarehe 3. Kwa hiyo niko hapa na mwalimu atazungumza namna gani ambayo ni rahisi wewe kukimbia ukaweza kuepuka hizo injury. Karibu sana. Mtazamaji wa SQF, niko na kocha Masatu. Huyu ni kocha anayekuja kwa kasi sana katika hizi mbio fupi. Kocha, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimekukuta katika mazoezi hapa na kocha uko vizuri. Mimi mwenyewe nimetamani kuwa na mwanafunzi wako.
Asante, karibu na kukaribisha. Asante.
Nitaweza?
Utaweza tu. Hakuna kitu kinawezekana kwa shehe.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Na mwili wangu nitakuja kuwa slim na ninaweza.
Mwili nitakutengeneza vizuri tu kwa sababu mimi kama kocha wa mbio fupi ninayekuja kwa kasi nchini Tanzania na niko na vijana, kwa hiyo siwezi kushindwa kuweka na kuwa na wewe na ukakufanya ukawa mzuri, kwa sababu kitu kinachotakiwa ni mazoezi na kujituma na nidhamu kama nilivyokwisha ongea na wewe hapo awali.
Ndio. Kocha, kuna historia ambayo inasema kwamba riadha chimbuko lake hasili sana na wanaofanya vizuri linatokea Arusha. Hii historia ya riadha hapa iko vipi? Wewe ni mkongwe kwenye hii tasnia.
Ndio.
Tupitishe kwa ufupi.
Ukishaongelea riadha kwa Tanzania kwa kweli lazima utaje mkoa wa Arusha. Kwa sababu gani? Mkoa wa Arusha una wachezaji chipukizi na wachezaji maarufu. Kwa mfano kuna Felix Simbu yuko hapa, japo yuko Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Sawa.
Kuna Gia yuko hapa. Kwa nini Arusha inasifika? Arusha inasifika kwanza, kanda ya kaskazini ndio chimbuko la wachezaji. Wachezaji wote mastaa au maarufu wanaishi Arusha. Japo wanatoka mikoa ya Manyara hapa Arusha pamoja na Singida. Wameweka kwa sababu ukiangalia taasisi zote za serikali, kwa mfano Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza, uhamiaji na JKT wako hapa. Kwa hiyo ndio maana Arusha inasifika kwa sababu ya wachezaji maarufu na wakali wako hapa Arusha, kwa sababu vilabu vyao vyote viko hapa na walimu wote wako hapa.
Kwa hiyo mtu akihitaji kukuona au kujifunza inamgharimu muda gani na vitu gani ambavyo anatakiwa kuzingatia, hasa hizi mbio fupi? Tuzungumzie kwa sekta yako ya mbio fupi.
Kwa mbio fupi kama nilivyokwisha ongea na wewe hapo awali, cha kwanza ni nidhamu. Nidhamu yako binafsi pamoja na nidhamu ya mazoezi. Na walimu wapo kwa ajili ya kuwaelekeza wachezaji, kuwapangia programu, na programu yoyote inatakiwa uwe na nidhamu ya mazoezi na nidhamu yako binafsi. Yaani ule kwa wakati, ufanye mazoezi kwa wakati kuliko kukatisha kwa programu. Yaani umsikilize mwalimu anachokueleza na ufanye kwa wakati, na umsikilize, na anapokuambia upumzike ukapumzike kweli kuliko kuzurura tena mitaani. Ndio.
Kwa hiyo hebu nieleze sasa, sisi tumeandaa marathon tarehe 3. Naamini umelisikia hilo na we ni mdau wetu mzuri. Hebu tueleze nini ambacho mimi nikihitaji ili niweze kuiperform vizuri marathon, vitu gani niweze kuvizingatia? Kuanzia mavazi, muda wa mazoezi, pia pumzi, namna gani ya kufanya ili niweze kumaliza hiyo marathon nikafanya vizuri pia.
Kwa muda wa marathon kwa sasa hivi, kwa kuwa tumeandaa tarehe 3 Septemba, nimeona hapo tangazo.
Ni kipindi kifupi sana kwa sasa, ila kwa kuwa wachezaji wapo na hata mimi nitahamasisha wachezaji wangu na wachezaji wengine waweze kusaidia kwa ajili ni tatizo la midomo wazi, kwamba umeleta wakati mwafaka hapa.
Midomo wazi.
Kuna wachezaji talent nyingi sana na watu kwa kuwa wameweka tangazo watakusaidia kiukweli, na kwa kuwa kinachotakiwa sasa hivi ni kuhamasisha tu wachezaji, na kuwa wameshaona tangazo watu watacheza kwa wingi sana, na hasa hasa wakizingatia tutasaidia watoto wenzetu wenye midomo wazi.
Kwa hiyo vitu gani sasa mimi kama raia wa kawaida nikivifata sitapata injury, nitaweza kumaliza vizuri mbio yangu? Ni vitu gani niwe navyo?
Kwa kuwa mbio hii ni ya kuchangia watoto wenye midomo wazi, cha muhimu utakutana na talenti mbalimbali hapa. Cha muhimu wewe ni pumzi yako, maandalizi ulio kujiandaa, pumzi ya kutosha.
Tafuta pumzi.
Kwa hiyo usikimbie kwa kukurupuka, kwa mfano mfuate nani, huwezi kujua amejiandaa kiasi gani na anakuona body structure yako ilivyo. Kwa hiyo wewe nenda kwa taratibu ili mwanzo mpaka mwisho ufike. Usikurupuke kukimbia kwa kasi sana, unaweza ukaumia au kusababisha injury nyingine kwa sababu huna mazoezi ya muda mrefu. Waache wale ambao wamejiandaa kwa muda mrefu waende, lakini wewe nenda kwa muda wako na utafika na utakuwa mshindi.
Vitu gani, viatu gani vizuri vya kuvaa labda ili kutokana na structure ya Arusha yetu hii?
Kwa kuwa structure ya Arusha hapa ni muda mrefu ni lami, sehemu kubwa ni lami, sio sehemu rafu kama hizi.
Yeah.
Vaa laba nzuri ambayo inabonyea chini, sio ngumu.
Soli yake iwe ya mpira iwe ya
Na sole yako sio ya mpira, soli laini, soli laini, laba soli laini ambayo sio ngumu kama buti. Kwa hiyo itakusaidia kufanya vizuri kwa sababu tunakimbia ni lami na lami ina kwa sababu kipindi hichi ni jua au ni winter, kwa hiyo itakuwa kama inabonyea kama dodoki. Kwa hiyo itakusaidia sana na utamaliza miguu yako ikiwa vizuri kabisa.
Na pale kwenye maji kuwe na nini pale?
Na pale kwenye vituo, zingatia tu vituo, tuweke maji.
Vituo vya maji. Okay.
Tuweke maji kwa ajili ya watu kunywa, kupoza, kwa sababu ni mbio ya muda mrefu.
Sawa.
Itakuwa zaidi ya masaa 2 au dakika 59 kutoka barabarani. Kwa hiyo kwa ajili ya kuifresh mwili upate virutubisho kidogo.
Kuna mashindano yanakuja hapa, hebu yasemee kidogo. Umejiandaaje kocha? Kuna mashindano yanakuja hapa, tarehe umeniambia za usoni hapa, na ndio maana mashindano na mazoezi yanaendelea kupamba moto.
Kama unavyoniona, kama nilivyokwisha sema mwanzo, napenda kutumia sana jina hili kwamba kocha wa sprinter, kocha mwenye viwango anayekuja kwa kasi nchini Tanzania, kocha mwenye mafanikio.
Anayekuja kwa kasi. Ndio.
Sana sana hapa tuna trial ya kuchagua timu ya mkoa wa Arusha kwenda mashindano ya taifa ambayo hawaja specify kwamba itafanyika mkoa gani.
Ndio.
Kwa hiyo inaandaa vijana kwa ajili ya mashindano, lakini kesho kutwa tarehe 25 mwezi huu tuna trial ya tatu na vilabu vyote vitakuwepo. Tunawakaribisha, nitumie nafasi hii kuwakaribisha vilabu vyote, taasisi zote zilete wachezaji wao wajipime, tuangalie kwa kipindi ambacho tumefanya mazoezi wachezaji wamefikia wapi, lakini timu yangu inategemea kufanya vizuri zaidi kwa hawa vijana nilionao.
Sawa sawa.
Ndio.
Lipi la kusema? Wito kwa mchezo wa riadha na mambo mengine.
Ndio. Wito kwa mchezo wa riadha ni kwamba nawakaribisha wadau wote, hasa serikali kuiunga mkono hii michezo, especially riadha ambayo imesahaulika kwa kipindi kirefu, na kwa sasa mbio fupi zimerudi, na hakika nchi yetu itatangazwa sana kimataifa, kitaifa na kimataifa kwa ajili ya kufanya vizuri. Na ni mchezo ambao uko umesahaulika kwa sababu watu wengi wamekimbia marathon, wamekimbia kwa sababu ya hela na kwa sababu ya kipato. Kwa hiyo wawekeze kwenye mbio fupi hizi ambazo sasa zilikuwa zimesahaulika, ili watu waweze kupata exposure na wafanye vizuri zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante kocha.
Asante.
Mtazamaji, tumemalizana na kocha, lakini kuna sura ambayo ukiiona hakuna marathon unaweza ukaikosa, na lazima katika wale wanaochukua zile trophy awepo. Niko na Chuga, Chuga boy.
Yes sir.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa kiongozi wangu.
Nimekukuta unakula tizi hapa.
Kabisa.
Ndio maana sasa mimi najiuliza hizi marathon watu wanashindaje? Kumbe mzee wetu unakula tizi.
Ase tunakula tizi sana hapa asubuhi kila siku endapo, yani kila panapokucha tunakula zoezi ndugu yangu.
Asiongera sana.
Asante sana, karibuni sana.
Last time ulikuwa mshindi wa SQF Marathon ambayo ni ya kusaidia watoto wenye midomo wazi au midomo sungura.
Ndio. Yes sir.
Na umekuwa ukishiriki marathon nyingi na umekuwa ukishinda, ndo sifa yako hiyo naambiwa, na kila marathon tukikutana unakuwa unashinda. Hebu niambie ina tofauti gani SQF Marathon na hizi zingine, wewe unazionaje? Kuanzia pointi zile za kupata maji, wale waongozaji barabarani, lakini pia medali na nini, vitu kama vile, inakuwa na tofauti gani unavyoona?
Kwa kweli kila mbio na utofauti wake. Kama Meru Forest, Moyo Marathon, Fistula Marathon na Swahili Marathon. Kila medali ilikuwa na tofauti wake na watu wengi wanapenda kujivunia kuja kukimbia sababu wengi wanakuwa kama runners wanapenda kukimbia sababu ya medali, lakini sisi professional tunakimbia kwa ajili ya kutafuta muda maalum na kutafuta zawadi maalum ambayo imepangiwa kwa ajili ya kujiendeleza kwa ajili ya michezo. Kwa kweli tunajivunia sana na tunapenda mbio hii ya Midomo Sungura kuchangia watoto wa Midomo Sungura. Tunapenda sana iendelee iwepo, tuweze kusupport ndugu zetu na pamoja tushirikiane kwa pamoja na watu wengi tunapenda wajitokeze waweze kuwa katika moja wapo katika kushirikiana katika kuchangia watoto wenye midomo sungura.
Okay.
Yes sir.
Unakuwaga unapata feeling gani pale unapokimbia unaona nakimbia ili kumsaidia mtu?
Cha kwanza na inanitokea sababu mimi moyoni mwangu nikikimbia najua kumsupport ndugu zangu wenye matatizo kama haya. Kwa unakuwa na moyo na ujasiri wa kukimbia barabarani na kushawishi watu mbalimbali kuweza kusapotiana na wenzetu, kuweza kuwasaidia ndugu zetu wenye mdomo sungura, na kuwa inakutia moyo sana na inakutia faraja tunapokuwa kwenye mazoezi au kwenye mashindano. Unapata moyo sana barabarani unapokuwa na watu, pia watu kuhusiana na kusupport ndugu zetu wenye matatizo kama hayo. Pia inatia moyo sana ndugu zangu.
Kipi ambacho unatamani mwaka huu kingeongezwa, kingetokea zaidi katika marathon yetu hii?
Mimi natamani kama ingeweza kutokea kingine zaidi hapa, ni washiriki wangekuwa wengi na mngeboresha labda idadi ya vituo vya maji barabarani na watu mbalimbali waweze kuwepo na skoti mbalimbali, sababu sisi wengine tutakuja kwa sababu ya kukimbia kama professional, huku tuna support ndugu zetu.
Yeah.
Kwa hiyo tunahitaji uongozi mzuri barabarani na kila kituo kiwepo na ulinzi na pointi mbalimbali za maji na vituo kila sehemu sahihi na uongozaji mzuri.
Ase, shukrani sana.
Nashukuru sana. Sisi tutakuwepo katika mbio, tutashiriki. Mimi ndio yule yule champion, hakuna mwingine zaidi ya kukimbia. Champion yule anaongezeka.
Sasa nani atavunja rekodi yako? Ndo wapo sasa wanakusikiliza, wanakuja.
Hakuna kuvunja rekodi yangu. Hakuna. Nawakaribisha sana kukimbia hiyo mbio hiyo, na anaongea hapa ni champion, hakuna mwingine zaidi ya mwingine champion wa kilomita 10. Nawaomba mjitokeze kuja kunipa changamoto mbio hiyo. Ndio. Sababu champion wa Moyo Marathon ndo mimi, champion wa Fistula ndo mimi, Swahili Marathon ni mimi, na Meru Forest ni mimi, na West Kilimanjaro pia ni mimi.
Ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye mbio hiyo. Sio mwingine. Ni bado ni Chuga Boy, Matayo George Nko, natokea klabu ya JWTZ.
Sawa.
Karibuni sana.
Karibu mzee.
Amina.
Shukrani sana.
Amina sana pia.
Mtazamaji wa SQF, kati ya vituo ambavyo vipo vya kujisajili hapa Arusha ni hichi hapa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha. Na hapa ni sehemu ya kujisajili kama unavyoona, ukifika tu nje ya gate basi unapata kujisajili. Kuna medali hapa nyingi nimezivaa, kuna namba, lakini kuna jezi ambazo ziko hapa. Hii yote ni wewe kukufanya uje hapa, kukurahisishia kuja hapa. Lakini kuna point zone, lakini kuna SQF, PPF, wote hawa wanatoa, ana NSK hospitali, wote hawa wanatoa huduma hii ya kujisajili. Lakini piga simu 0752243585 kwa taarifa zaidi. Mimi ni Samuel Daudi, mpaka wakati mwingine.
The Same Qualities Foundation na kuletea SQF Cleft Marathon ni Septemba 3, 2023. Mbio hizi zitaanzia uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Lengo la mbio hizi ni kuwasaidia watu wenye tatizo la mdomo wazi. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000, kilomita 5 kwa shilingi 20,000 na kilomita 100 kwa baiskeli kwa shilingi 15,000. Malipo yote yafanyike kwa lipa namba ya 5427230, jina The Same Qualities Foundation. Usajili utafanyika katika mikoa ifuatayo: Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Kilimanjaro na Manyara. Mgeni rasmi katika mbio hizi anatarajiwa kuwa Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0752243585. Mbio hizi zinaletwa kwenu kwa udhamini wa SQF Cleft Marathon, hatua moja, tabasamu moja.